BangaizaReloaded na Chris Da Bass.
Haya mafisi na vitu vinyo machekila kando ni nyama na sima na Yesu wanatuita tena kila kabila Mkamba mtaita atamua chamila dunia tunapita.
Hey.
Hii ndiyo time, yeah. Say tingalingaling, church bell a ring, tingalingaling, church bell a ring, tingalingaling.
Hey.
Ah, David Wonder, yo, anaku
Anajulikana kama David Wonder. It's live man, it's live, inafanyika ndani ya show bab kubwa, show ya kijanja sana mtaani, si unajua BangaizaReloaded, mia kwa mia aminia. Ukiwa na sisi bila shaka huwezi umia. Kuna Collins anazungumza nami kupitia mtandao wa Twitter. Collins K Vega anasema oya David Wonder, napenda sana your songs, unani bless na niko maeneo ya Naitiri man.
Big up, big up.
Kuna Raskevo 254 anasema oya vipi, karibu David Wonder, we are loving the show.
Asante.
Kuna promoter Kelly anasema oya vipi, na kuaminia sana David Wonder, karibu sana ndani ya show.
Big up. Man, asante bro.
Kuna mwingine anauliza hapo anajulikana kama Princess Lover anasema David Wonder, wewe na Diana mko aje? Diana Bahati. Hiyo mimi sijui hiyo ni hiyo sijaisikia.
Ah.
Wakati unacheka msikilizaji, wote tuendelee kupitia maswali. Ni watu wanatuma maswali. Princess Lover anasema oya, ati mke wa Bahati alikufukuza mbaya sana. Mbona hii habari haijanifikia hii? Tunaizungumzia sasa hivi. Ni nini watu wanaoenda Diana? I don't know. Me, yes.
Ah,
Mimi hebu niambie kama mtu mwenye hata hatambui what is going on.
si kikweli mi sina issue yote na mke wa Bahati.
Shemeji yako jamani.
Sina issue yote na mke wa Bahati ama mke ya mtu yoyote yule.
Shemeji yako yule.
Kama unataka tuite hivyo ni sawa.
Hauna issue kabisa na Shemela.
Sina issue kabisa.
Iruma yeye kukufukuza EMB kutoka wapi?
Hapana, si yeye alinifukuza.
Sio yeye.
Si yeye.
Akona say yeye ungianga saa zingine pale EMB anasema hii ngoma ya David Wonder ni mbaya. Kwa archives zenye mlikuwa nazo labda.
Ah, sidhani kama ashaifanya hivyo.
Ajai.
Hajai.
Oh. Kwa hivyo nyinyi ni mabest eh?
Mabeste kivipi?
Wewe na mke wake.
Ayo, wewe mke wa mtu ukui mabeste na mke wa mtu.
Mke wa tena mchizi wangu bana.
Ah, ah, wewe. Wewe.
Anyway, let's talk about this new label eh? Kabla tuzungumzie kuhusu your brand new jam inajulikana kama Zunguka.
Yeah. Yeah, kabisa.
Unasema inaitwa Safri Records.
Inaitwa Safri Records. Yeah, Safri Records.
It's the best record label.
The best so far.
Eh? Why would you say that?
Because nilikuwa the best wakati ambapo nilitoka nikaenda nikapata terms zingine ambazo maybe zilikuwa zinaandamana na vision yangu. So naweza term kama better.
Oh. Kule kwingine ulikuwa unazenguliwa tu.
Chris, wacha mambo mingi.
Sijataja. Mimi nimesema tu kule kwingine labda kulikuwa na uzenguzi wa hali ya juu.
Kulikuwa sawa, si unaona huko ndo kumefanya David Wonder akawa David Wonder.
But this is the best.
But hii ni best sasa. Hii na hope
Greener pastures. Hii ndio ile watu wanasema greener pastures.
na hope tunaenda nayo next level.
Kweli. I pray for that na.
Amen.
We. Lakini sijui kama umenotice kuna kitu familiar.
Aha.
Watu wengi wanaenda greener pastures kutoka huku kwingine. We notice.
Ndio hivyo.
Sijui gift hata kukaa mwezi. Kwani kuna ukame aina gani huku kwingine? Kuna ukame?
Sijacheka hivi hii mwezi mzima.
Inakuchekesha sio?
Ah, ni wewe.
Oh.
Chris, utaniweka kwa mambo mingi kesho.
Cheka tena basi. Cheka tena basi.
Mzushi sana huyu.
Cheka tena. Ani cheka.
Ah, nimemaliza.
Umemaliza kucheka?
Nimemaliza.
Ehe, unaonekana kule kwingine kuna ukame kwa sababu watu wote wanaelekea greener pastures.
Wanatoka wengi sana.
Mimi si unajua mimi nina sababu zangu.
Ehe.
Hao wengine labda wakuje Bangaiza waseme sababu zao, siwezi wasemea.
Tawatafuta. Sawa, lakini tushajua greener pastures ni wapi. Anyway, your brand new jam inajulikana kama Zunguka. Bro, umezunguka wapi na wapi? Kwa sababu I read an interview you said kwamba hii ngoma Zunguka it talks about your life yani.
Yeah. Well, acha niseme kitu moja Chris. Hii wimbo na nyimbo zangu zingine zote, I think mi ni mtu mmoja nikikaa chini na kalamu na karatasi naangalianga sana kitu ambayo maybe nishaipitia ama napitia currently ama mtu mwenye ako karibu sana na mimi anapitia, kwa sababu ni ngumu sana mimi niandike tu ngoma out of the blues kama composition.
Okay. Okay.
So Zunguka ni ngoma personal sana. Na ni wimbo, si unajua watu wengi labda wanafikiria hey, ama ni kuzunguka kwa malebo. Hapana. Zunguka ni ile, si hata lazima uko unazunguka ukiteseka.
Okay.
Unajua Mi na believe that mtu yoyote mwenye ana Christ right now, Chris, mtu yoyote mwenye hajaokoka, maybe mtu yoyote mwenye haja confess kwamba Christ ndio mwokozi wa maisha yake, still unazunguka till the time yenye uta accept Christ, ndio unapatanga hiyo peace na hata kama una do, Chris, unakuanga na peace fulani, umetulia tu.
True that.
So hiyo ndio what hiyo song inaongelelea.
Kweli kabisa.
And so far nimeona reception ni mzuri sana, at least Wakenya wengi nimeona wako in the same situation.
Okay.
Yeah.
All right. Very nice. Talking about kuzunguka. Pia mimi before ni settle down nimezunguka sana. Well, are you thinking of settling down anytime soon? Ama bado unazunguka tu?
Si soon, si soon.
Eh.
Wacha ni kwanza ni pambane na hii mziki yangu kidogo na hiyo duma kidogo, alafu
Kwa hivyo you do not have a girl in your life.
yeah?
You do not have a lady in your life. Kabisa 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 kabisa. Hakuna.
Haiko iko.
Ipo? Nani huyu? Hatujamtambua.
Hapana, si sasa Chris tena unataka nianze kusema kwa interview.
Ni swali jamani.
Haiko tu Chris, iko.
Eh?
Iko. Iko jamani Chris.
Na labda leo hatuwezi mjua shemeji yetu jamani.
Hey. Hapana, wacha wacha wacha.
Wako wengi ndio huwezi mention shemeji ama. Eh?
Acha niseme hivi Chris, eh? Hii ndio the second toughest interview nimewahi kuwa.
Kweli eh? Kweli eh? Lakini bado unajua hata ukicheka bado unarudi pale pale. Shemeji yetu nani?
Ah, hey. Ako tu na anasikiza. Wacha tuachie hapo.
Okay.
Oh my God.
Anasikiza eh?
Anasikiza.
Shemeji eh?
Yeah.
Labda uko na mjuni kwa sababu tulishangaza juzi hapa Willy Paul alikuja hapa akatu surprise tu, mimi na mtoto wa Kiarabu. Wewe surprise us today.
Ah, Chris, ba mi bado.
Bado eh? Okay. Very nice. Umchizi ala mtoto. Vile Kelly umecheka, vile Teli umecheka, umchizi ala mtoto.
Mimi nilisema leo tu uniite pale kwa mwisho tukisema inshallah.
Hey, ah, ah.
Lakini mbona mnafichia jamani? Mbona mnabania? Umchizi ana. So now you learn from your father.
Yes.
Show me your friend and I will show you who you are.
Yes.
Bahati alikuwa na mchizi. Bahati ana watoto wangapi sasa?
I think anachezea saba hapo.
Ah, yeah.
Uko wapi?
Unachoma.
David Wonder uko wapi bro?
Yaani, niko hapa nimekaa hapa Bangaiza ndani. Nimetulia kabisa na Chris na DJ 10.
Anyway, guys, tunazindua another brand new jam yake David Wonder inajulikana kama Zunguka, inakaa mkuja na few minutes, lakini kufikia sasa vile nimeelewa hapa tuko na shemeji na shemela pia ako na maanko wengi, watu wataniita mianko tukikutana nao.
Hey.
Asante sana. But anyway guys, I just want to remind you kwamba usisahau kwamba every single day make sure unapitia wakati wako tu, ukipata wakati wako you watch K24 kwa sababu kila kitu kimekuwa amplified to the power of 24. Kama ni news to the power of 24, sports to the power of 24, kama ni entertainment, interviews, business, everything to the power of 24. Yani I'm telling you, it's amazing. Kama vipi, naomba upitie pale kwa SMS yetu 20005 unaeleze tu experience yako na K24 so far, nitashukuru sana. Kumbuka this is Milele FM, home of African Hits. When I come back nitakuwa nakupatia shilingi 2500, na kama unategea show right about now, andika tu neno lunch na utume kwa 40208. Ndio mida lala salama. Kwa hivyo andika neno lunch utume kwa 40208. Mia kwa mia minia, ukiwa na sisi bila shaka huwezi umia.